Karibu katika kutafakari, katika kumfuata Yesu Kristo. Lengo ndani yangu ni ile ile bado, kwamba hapa nafanya kazi, naifanya kwa ajili ya Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo apate wafuasi wengi, kwamba Yesu Kristo watu wamfuate, yani Yesu Kristo mwenyewe waone watu wanamfuata. Wanamfuataje sasa? Kwamba wakijua maneno, namna ya kuishi, kuenenda kwa kuzingatia neno lake, yani kulivaa neno lake katika maisha yao, hapo Yesu Kristo kweli watu wanamfuata. Sasa leo nakuletea ujumbe wa neno la Mungu, Mathayo sura ya 4 aya 7. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Wakati mwingine watu binadamu tunaweza tukatenda mambo fulani, yani tukakaa katika hali fulani tukifikiri kwamba Mungu atatenda pasipo sisi kufanya chochote. Huko ni kumjaribu Mwenyezi Mungu. Kumjaribu Mwenyezi Mungu. Na hapo jaribio kama hilo, Mwenyezi Mungu hapo huenda asijibu sala zetu. Akabasi labda akijibu ni kwa kutuhurumia tu, namna ya kutushtua. Kwa hiyo Yesu Kristo anaposema usimjaribu Bwana Mungu wako, ni kwamba usijiingize kwenye matatizo kwa makusudi ili Mungu akuokoe. Hapo ni kumjaribu Mwenyezi Mungu. Manake hata ukiangalia Yesu Kristo kipindi anajaribiwa na shetani mpaka akajibu maneno haya, ni kipindi ambacho Ibilisi mwenyewe shetani alimwambia Yesu ajidondoshe kutoka kwenye nani? Kutoka kwenye pinnacle, kutoka kwenye ghorofa juu. Ajidondoshe chini kwa sababu imeandikwa malaika wangemlinda huyu mwana wa Mungu. Unaona? Yaani kwa namna ile, yani kwamba ajiingize kwenye hatari. Sasa tusijiingize kwenye hatari ili Mwenyezi Mungu atuokoe. Hapana. Tusimjaribu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika mazingira, kwa mfano, tunapokuja kwenye maisha yetu, Mungu anapotupatia muda, lazima tutumie vizuri. Tukitumia huo muda vibaya kwa kujiingiza kwenye hatari, tunamjaribu Mwenyezi Mungu. Na hivi tukishapata matokeo mabaya, tusije kumlalamikia Mwenyezi Mungu. Ni kweli Mungu ahadi zake kwa watu wote wanaomfuata ni kwamba anawalinda. Anawalinda dhidi ya maovu, dhidi ya hatari zote. Na Zaburi ya 91 inasema kwamba ukikaa chini ya ulinzi wa Mungu mkuu, ukiweka makao yako kwake yeye Mwenyezi kuu, utaweza kupata yafuatayo. Kwanza, afya yako, utakuwa na uzima, utakuwa na afya. Pili, hata yakitokea maafa mengi, yani dunia ikafanyika ikatikisika, hiyo maafa hata kugusa. Na ikitokea, yani vitu vyote Mungu atakukomboa. Lakini sasa hiyo Zaburi inategemea sasa kwamba wewe umeweka makao yako kwake yeye Mwenyezi kuu. Wewe unamfuata Mungu. Unafanya yale yote ambayo Mungu anataka ufanye. Na hivi hizi ahadi zinafanyaje? Zinatimika ndani yako. Lakini swala la kumjaribu Mungu kujiingiza kwenye matatizo eti Mungu akuokoe, hapana, sio jambo zuri. Kwa hiyo Yesu Kristo kwa kutamka maneno hayo kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako, Mathayo 4:7, ni hiyo kwamba binadamu tutumie vema mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia, basi na tusijiingize katika hatari ili Mungu atuokoe, bali Mungu atuokoe kwa sababu tumeingia kwenye hatari pasipo kujua. Kwa sababu kukosea kupo kwenye maisha, lakini mtu asilazimishe kukosea. Ewa, ndio hiyo. Huo ndio ujumbe wa Mungu katika siku ya leo, katika tafakari fupi sana. Mimi lengo ndani yangu ni kwamba umfuate Yesu Kristo kwa kuzingatia neno lake. Hata yeye anafurahi, atakubariki. Na mimi pia atanibariki kwa sababu hapa anafanya kazi yake. Ewa, ukiwa unafanya kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe anakubariki. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Asante sana.